The playlist.
You already know. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Yule girl.
And tupo na DANZAK right here. Ni aje?
Fresh bro, ni aje?
Poa kizazi sana ya?
Sana bro.
Barida.
Barida bro.
Karibu sana mzee. And by the way, big congratulations, unafanya kupush projects na cheki ma videos, ngoma kali, una rekodi sana, haulali and stuff like that, you pushing vitu katika ubora wake.
Asante sana. Asante sana, asante sana. I try my best.
Lakini first of all, kwanza tukitamka jina la DANZAK, watu wanahisi kama jamaa sio mbongo hivi. Jamaa labda kama ana wakuja, yani kuna ramani fulani hivi bado watu hawajaweza kuisanukia kuhusiana na wewe.
Wakuja. Hawajaelewa, yeah.
Lakini as far as I know, una background ya Tanga. Ni mbongo, unatokea Tanga.
Yeah. Yeah, that's true. Nimezaliwa, nimekulia Tanga, Chumbageni, na mama yangu ni Mtanzania, babangu ni Mwomani, kwa nimechanganya, nina Uomani na Utanzania, kolabo.
Oh, kolabo hilo.
Mm.
Lakini najivunia sana Utanzania. So yeah, whenever I'm home, I'm home.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Music ni kitu ambacho unakifanya, lakini pia wengine wanakufahamu kama pilot au rubani wa ndege.
Yeah.
So tutazungumza vitu viwili, lakini of course kwenye the playlist tunazungumzia more of music.
True.
Career yako ya upilot, ya urubani ilikujaje mpaka again pamoja na kuwa rubani, lakini music still ndo kitu ambacho unafanya?
Muziki imeanza zamani sana, and I was like, I traced back mpaka 2002. Lakini 2006 nime release the first solo track. Ila to fast forward, unajua kitu kiwa sasa kiko kwenye familia, kiko kwenye mila yenu, labda wazee wakawa kidogo wa support.
Oh yeah.
But eventually tukabidi tupate career ambayo inaweza unajua ikatuweka kwenye macho ya wazee kwamba he did something. So urubani ukaja, it's a childhood dream vile vile. Niliweza kutafuta nguvu kwa kupitia kujichangisha changisha kikazi, mikopo ya benki, lakini nikajisomesha. So eventually I got the job, nika survive in the airline almost 8, 9 years now. Lakini until last year nikamwambia jamaa, I think it's time we revive the music.
Oh yeah.
Unajua if it's in you, it's in you. Huwezi uka escape, yeah.
Oh yeah, most definitely.
And I think I'm finding myself and I'm very happy to be doing it again.
Oh yeah.
Yeah.
Tutakuja kwenye mziki zaidi. Ni ndege gani ambazo unarusha?
A Boeing 787 Dreamliner. Yeah.
Hiyo ndege kubwa hiyo.
Ndio kubwa tunayo hapa bana. ATCL iko moja pale.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Shout out to JPM pamoja na serikali ya
Mhm.
Very, very, very good investment.
awamu.
Yeah.
Huwezi jua kesho na kesho kutwa unapigiwa simu bana, njoo chukue ndinga hii hapa.
Au sio?
Unajua bombe hapa mimi njia nazijua sana, shortcut nyingi nini. Napeleka faster.
Huko angani mazingira yanakuwaje huko?
Alikuwa kumepoa sana. Vinatokeaga kama mazingira yanachafuka kidogo, turbulence nini. Lakini most of the time kwa kumepoa, very calm, serene. I think ule wakati ule kwa kama unautumia ku refresh my mind, ku find that inner peace at your works. I don't think many people wanaweza wakawa kazini afu wakawa very calm and peaceful. I find that, yeah.
Lakini mimi niko hivyo at this place right here.
Wewe uko hivyo, hii amsha amsha yote mzee unavyorusha watu namna hii.
Yeah. No, mimi niko sawa kabisa.
Ni hatari.
I enjoying doing this.
The MVP.
Yeah, I enjoy doing this.
Hongera sana for the nominee Afrima.
Kizazi sana. Kizazi sana.
Tutakusindikiza bana.
Kizazi sana.
Yeah.
Yeah, tunaenda kuchukua ile, tunaileta home.
Oh, of course ndege unaorusha mwenyewe au sio?
Yeah, yes.
Ma Dreamliner fulani hivi, ma Airbus na me.
Inabidi tuchukue Dreamliner tuende nayo.
Uh-huh.
You already know.
Yeah.
Si mmoja tu kwa mheshimiwa nini kizazi tunawakilisha nchi.
Yeah. Bana, tunatisha. Yeah.
Sawa, ni kitu gani kinakuwa challenge sana katika ndege? Is it katika ku take off au katika kuland, katika kupaa au katika kutua?
Personally, I find it wakati wa take off inakuwa moment ambao uko very very stressed, ile stress levels inakuwa very high kwa sababu you are not expecting anything but you are prepared for everything.
Yai kidogo punguza. Punguza yai kidogo.
Anipunguze?
Yeah.
Yai kidogo.
Yeah. Sawa bana. Unajua unakuwa uko una pressure fulani vinakuja, unapojua kwamba sasa ndo unaenda. Wakati unakuwa unatua unajua sasa naingia nyumbani pale, unakuwa uko kama. Alafu wakati wa kuondoka mnakuwa mnajiandaa, sisi tumeandaliwa, tunafanywa sana training. Ikitokea swala zima la emergency jinsi gani tudeal nayo. So I think ile moment inahitajika uwe uko makini sana.
Oh yeah.
Lakini landing inakuwa happy moment. Una furaha.
Oh.
Unajua ukiwa siku zote safari ya kwenda inakuwa mbali, kurudi inakuwa fupi yani.
Oh, ndio inavyokuwa hivyo.
Yeah.
Unatembea nchi nyingi sana na nadhani ni moja kati ya kitu ambacho nasema ukiwa juu kwa angani ni kama time ambapo unakuwa unapata amani na vitu vya namna hiyo. Katika nchi ambazo unatembea katika kazi yako ya urubani, mziki wa Bongo Flava unachukuliwaje huko? Mziki wa Bongo Flava unakuwaje?
Unajua you'll be amazed how much watu wanasikiza. Unaweza inafurahisha. Nchi nyingi sana tembea, lakini mwezi wa 7 wa 8 nilikuwa Paris. Tulikuwa club na ikapigwa track ya Bongo Flava pale. I did not expect it. Nimepanda Uber Paris kutoka hotel kwenda city, kutoka city kwenda hotel, ikapigwa Inama. Sasa bana, unajua muziki unatembea mbali, unakwenda mbali. Mwezi wa 8 ilikuwa. Lakini sehemu kama Thailand kuna club kabisa za watu wa Cameroon wamefungua maclub, ndio G Terminal ziko mbili tatu hivi. Huko ni African music kwenda mbele. Na unaona kabisa watu wana pick, watu wana pick.
I think it's time for muziki wetu ufike mbali.
Oh yeah.
Yeah, unatembea sana.
Kizazi kabisa.
Yeah.
Let's talk again kwenye upande wako wa muziki, tukiachana kidogo na urubani. Nadhani au nishawahi kupata story ni kwamba ulishawahi kufanya kazi au kulink kidogo na Convict Music na Akon mwenyewe.
Yeah.
Tell us about that. Kufanya kazi na Akon au kulink na Convict Music.
Akon is a role model. Namtazama sana kwenye mambo yangu ninayofanya, huwa I look at what he did, nilifunza kwake. Akon between 2008 mpaka 2010, I think 2007 mpaka 2010 alisign wasanii wengi sana. Alikuwa na label moja inaitwa Con Live Music.
Oh yeah.
Ili aweze kuwa fair, ili awe na sign watu ambao wanaweza kuwapa nafasi worldwide, akafungua platform moja inaitwa hitlab.com. Kwa Akon's Hitlab ilikuwa inachukua, una sign up kama msanii, una submit nyimbo zako, wanazicompare nyimbo zako na the past 10 years kwenye Billboard ile, alafu wana rate ile nyimbo yako. Kwa mimi nikasubmit, mtu aliniambia wanajaribu kusubmit, huwezi kujua. Submission yangu ya kwanza nikapiga kwenye 88%, baada ya kama nyimbo 3 4 5 nikajikuta napiga mpaka 97% zile ratings. Kwa hiyo sikuchukua time, ndani ya miezi kadhaa nikajikuta nimeshika namba moja spot out of 32,000 artists.
I like that.
Ikapita miezi kadhaa nikapata simu, nikamwambia unaweza kuja Dubai, tukakaa chini tuweke kikao. So lazima la kukupa nafasi ya Con Live Music. So nikashuka Dubai, tukapiga meeting pale na management nzima ya Hitlab. Ikabidi mimi niwe August mwezi wa 2010 niingie Vancouver, Canada kwa ajili ya kushowcase kazi zangu mbele ya labels nyingi ikiwemo Convict Music. Kutokea changamoto pale financially na pia financial status kwa benki ikanizuia mikosa kupata visa ya kwenda Canada. So ile jambo lilinirudisha nyuma sana. Nilikosa opportunity moja ambayo I was that close, I would say, to get a record deal. Lakini I believe everything comes in its own time and accord. Kwa hiyo wakati ule sikujaliwa, kwa sababu kuna kubwa, kuna zuri zaidi liko mbele na Yeah.
Most definitely. Lakini bado mko na mna contact bado mawasiliano bado yapo?
No, naweza kusema miaka kadhaa imekatika sasa hivi we disconnected. Alafu pia Akon siku hizi amefocus sana kwenye giving back to the community. Kwa muziki, masuala zima la muziki ametulia sana sasa hivi.
Akon Light African.
Yeah, Lighting Africa. 600 million people kwa hapo meme sio mchezo bro.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. So tunarudi kwenye upande wako wa muziki, kwenye urubani kidogo tuna pause.
Yeah.
Niliona kulikuwa kuna michongo au ni kama project fulani ulikuwa unaifanya Tanga inawahusu sana kina dada. Ni kuhusiana na nini?
Kina dada, kina mama ni watu muhimu sana kwenye jamii. So I think they deserve ile attention na wana deserve kuwapa love back. Na nyumbani kwa kuwa hatujafika muda mrefu, tumesema let's go home, tukatembelee ndugu jamaa marafiki, tukaone mashabiki zetu, turudishe kwa jamii. Lakini katika kukaa kujadiliana team tukaona swala zima la pedi bila VAT ambalo linagusa watu wengi sana sasa hivi.
Oh yeah, pedi bila VAT, yeah.
Yeah. Kaambia bana, mimi I don't think pedi bila VAT inatosha tu. Mimi I think pedi zitakiwa zitolewe bure. So tukaenda na swala zima la kutaka kutoa pedi bure, kwa tukaenda halmashauri tukapewa ruhusa pale, tukachukua pedi zetu zilizokuwa nazo. Boxi zilikuwa nyingi sana, kwa hiyo tukapata approvals, tukatembea shule tofauti na tukatembea mpaka vijijini, tukatoa pedi sana kwa kina mama. Ni njia moja ya kuweza kurudisha kwa jamii, lakini vile vile nataka kuhamasisha wenzangu ambao kwenye nafasi wanaweza kusaidia kina mama wafanye, waniunge kwenye jambo kama hili, kwa sababu I really think hizi pedi zinatakiwa ziwe zinatolewa bure.
Yeah.
Sisi wanaume zile kinga zetu zikaziuzwe. It's not the other way around, I think.
Oh, it should be the other way around, yeah.
Yeah.
I like that.
Okay.
Yeah.
Una hang sana au mara nyingi na Sallam SK. Sallam SK ni moja kati ya managers wa Diamond, manager wa AY, manager wa Navy Kenzo.
Yeah.
So far tutegemee kwamba DANZAK anaingia kwenye list ya hao wasanii ambao Sallam anawa manage, au pia kuna michongo yoyote ya collab ambayo ameishezesha mpaka sasa hivi Sallam?
I wouldn't say hakuna, I'm sure imeongelewa sana, lakini all in all, Sallam is a very good friend apart from being a person ambaye yuko kwenye mziki na anafanya vizuri na ni kiongozi wa wengi. He's also a very good friend. Tunatoka we know each other for a while, lakini relationship yetu imekuwa closer now that we are all in the same field. Kwa hiyo tunaonana sana kwenye sehemu ambazo zinatuhusu sote. So friendship is first, and we have talked about working together, we have talked about collabos na wasanii ambao wana access to. Kwa hiyo I really hope kama si mwaka huu tuanze mwaka mpya na jambo ambalo anaweza kama amefanya msimamia yeye, itutatisha sana.
No, okay.
Yeah.
Sawa. Kuna pozi fulani hivi la picha ambalo umekuwa unalitumia mara nyingi sana kama saini fulani hivi ya vidole viwili, ambapo kupitia page yako ya Instagram ilikuwa ni Julai 9, ulishare baadhi ya picha tofauti tofauti ambazo umepiga ukiwa na hilo pose, na comments nyingi za mashabiki ni kama wakawa wanahusisha hiyo sign na imani nyingine. So far unaizungumziaje hiyo issue? Na kwanza hilo ni pose ambalo lina maana gani kwako mpaka umekuwa unairudia mara kadhaa kwenye picha zako?
Sija Inapokuwa na Unapokuwa na kamera mbele yangu, I like talking to the camera. I like na kama kuweka conversation fulani, kama mimi ile kamera naiona kama mtu mwenzangu. Kwa hiyo I think ile swala zima la kupoint to the camera na vidole vili ni kama vile naipa attention camera kama niko hapa, it's ni kama position fulani najiposition ambapo nakuwa comfortable na camera. So kabla ya kushoot naambia director au photographer, hapa mimi niko comfortable. So imekuja 1 2 3 times, tukaona kwamba tumepiga picha nyingi wakati tupo kwenye ile movement. So I think it was just a way of me keeping a meter kutoka kwenye camera. Imekuwa kama ni pose sasa, imekuwa inatumika kila mara, and I see a lot of people are picking it up. Kwanza timu nzima wanaiba sana signature pose yangu.
Umeianzisha hiyo.
Yeah.
So far comments ambazo zinazungumza kuhusiana na hiyo sign ya imani nyingine, wewe unazichukuliaje?
Hazijanifikia directly, nimesikia, lakini sema kweli hata sijui zinazungumzia imani gani. Yeah.
I like that.
Mimi I'm a free person. I believe in good faith. Dini unajua ni imani. Kwa I think tumeletwa hapa tufanye mazuri tuondoke. We just do our time tuondoke.
Oh yeah.
Yeah.
I like that. Julai 16 uliposta video clip kwenye akaunti yako ya Instagram ya Wema Sepetu anacheza ngoma yako, then ukasema "That girl namtaka." Of course hiyo ni line inapatikana katika ngoma yako, but ulikuwa pia ni somehow somewhere you're sending a message kwa Wema.
I think swala zima la kuwa unapomzungumzia Wema, she's in a lot of people's list, maybe the tops everybody's list. I mean, kwa sisi wanaume. So yeah, she's I wouldn't say simtaki, but at this point in time Wema is a very good friend. Tumekuwa karibu sana baada ya mimi kufanya muziki tukawa introduced, ametoa support nyingi sana, love sana, na anatupa pia direction, guidance, na all in all fans wa Wema wananisupport sana. Kwa hiyo I cannot let them down.
Oh yeah.
I want them to know kwamba Wema namtaka. You know, it's I not in any way you want to translate it, but I want to keep her as a friend that she is right now.
Oh yeah.
Yeah.
Nadhani kuna kipindi kama alikuwa anapitia matatizo fulani hivi Wema. Again kwenye akaunti yako ya Instagram ukasema kwamba actually ulipost picha yake kavaa ile suti ile kama nadhani ni maroon ile pale, then ukasema "Your friends will believe in your potential. Your enemies will make you live up to it." Unanipata? Stay strong, yatapita.
Yeah.
Kuna kitu alishare na wewe, ndio maana ikaja message kama hii kumwambia Wema kwamba labda kuna magumu anapitia nayo lakini yatapita.
Kwa wakati ule alikuwa she was not accessible, sikuweza kumpata. So the least I could do is put out a post there to motivate the fans that are supporting her ambao wako very sad at that point. Lakini unajua ukikaa na Wema just 5 minutes utaona how hard working girl she is and how inspirational she is to others. Kwa hiyo I've seen ile upande wake wa mwanamke mwenye jitihada sana ambaye anataka kufanya mengi mazuri, lakini kuna mambo labda kama vile nyota fulani hivi, kuna jambo fulani linamzuia ama kuna obstacle fulani hivi. So I think ile post mimi kama unapomwona Wema in that outfit with that kind of look, that bad girls look, being very independent and strong, I want to see that Wema. I want the public to see her like that. So yeah, it's a motivational thing to supportiana tukiwa tuko kwenye hard times, so tunapitia mambo magumu, and I managed to get in touch with her as soon as amerudi ametoka, and we had a conversation. I'm happy for her that things are going right now. Yeah.
Conversation ilikuwa ni ya nini kama unaweza ukashare?
Kupeana motivation, kupeana support, kupeana nguvu, morale, yeah.
Kizazi sana.
Yeah.
Again, Julai 13, kwenye akaunti yako ya Instagram ulipost picha ya kazi yako ya urubani. Umevaa ile suti fulani ya kizazi nini hapo umezungumzia Wema akivaa ile and stuff like that. Then ukasema "Follow your deepest dream, the one you had as a kid, but stay focused." Kati ya muziki na urubani, ipi ambayo ndo ndoto yako kubwa?
Unajua kuna ndoto ambazo unaziota, unaziwaza, alafu zinakuwa unahisi unachievable as a kid, ambapo ni urubani ni ndoto ambayo nimehisi I cannot achieve it. Na kuna ndoto ambazo unaziota unajua kwamba mimi I can achieve this, lakini zile obstacles zinavyokuwa nyingi zinakuwa kwenye challenge. So I have achieved being rubani. Nimeweza kufikia ile ndoto yangu kwa level ambayo nimetaka. Lakini swala zima la mziki ambalo sitaki tu kuimba mziki kwa mwanamuziki kufanya mziki, lakini nataka kubeba muziki tuutoe huku ulipo tupeleke in different continents ili watu wazidi kutuelewa. So I think hii dream hii sija achieve.
Oh yeah.
So right now this is my dream, the music, yeah, at this point.
Oh yeah. Unafanya sana kazi ever since uko hapa Bongo, kwa sababu wewe ni mtu unatoka sana, unasafiri then unarudi Bongo. Ever since uko hapa Bongo haulali usiku na rekodi sessions za mchana, za jioni, za usiku and stuff like that.
Yeah.
So far umesha record ngoma kama ngapi? Na since umekuwa hapo hapa Bongo, tuachane na Country Boy ambaye ngoma nadhani nakuja kuisikiliza leo, kuna collab zingine zimetokea?
Collab ziko nyingi under the making, lakini bado hatujakuwa na solid product. Recordings, kwa kweli tuna record sana. Mimi ni mtu mmoja napenda kurecord. I can record anytime, all the time to record. Kwa sababu you never stop being creative. Alafu hujui ni mood gani itatoa kitu gani na wakati gani kuna chemistry gani inapita.
I like that.
Yeah. So tunarecord sana. Since nimekuja Dar, Tanga, apart from doing all these charity events and community CSRs, nimejikuta kwamba niko studio sana kama unasema usiku. So nimesha record kama track 4 tangu nimekuja Dar.
Producers wanakukimbia.
Producer anaogopa mzee.
Wanakuachia studio, wanaenda kula.
Wanaongea wako nasikia habari, sema, ah, yule msumbufu yule.
Napata taarifa mimi. Napata taarifa ya.
Mzee. Mimi I'm a perfectionist.
Wanakuachia studio.
Wanaondoka wanaonyesha studio, lakini the good thing is ukiniachia mitambo, mbona mimi naendesha vile vile.
Oh yeah?
Yeah.
Unaweza kuendesha ma Airbus.
Itakuwa
Utashindaje vibaya?
Itakuwa mashine.
wewe niache bwana, niko field zote. No, unajua if you are a perfectionist, if there is a certain thing that you want iwe perfect, iwe sawa kabisa, haiwezi kuwa otherwise. Siwezi nikaa nikasema bana basi twende na hivi hivi poa tu.
I like that.
No, no, no. Hatuwezi kufanya. Usimchukulie mtu poa anapokuwa ana kitu ambacho kishakijenga kwenye kichwa chake. Let creativity work its way through.
The vision.
Kwa hiyo yeah, tumesha record nyimbo nyingi, collab zinakuja.
I like that. Yeah.
I want to work with people kama kina JUX, kina MARIOO, kina Nandy. These are all people we already established contact. So I really hope we can get projects done as soon as possible.
Yeah.
Ili tuwape mazuri.
Kizazi sana. Sawa, introduce the record na kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Go Down Low ndo latest track. Tumerelease recently. Go Down Low ni track ambayo tulirecord mwaka jana, alikuwa studio. Na Country Boy alikuja kama ku vibe na sisi ku hang out, lakini track imeanza kurekodiwa, tumepata ile vibe kama bwana Country, I think hii chemistry iko sawa kabisa hapa, tuanguke, piga jambo lako, fanya jambo lako.
Yeah.
At the same time nilikuwa na King Chio ambaye he is our music development manager kwenye MMP Entertainment. Alifanya bongo.com miaka mingi sana. Kaambia Chiwa, I think it's time kufanya jambo lako kidogo. Unajua kuna vitu fulani huwezi kuviepuka, huwezi kuviondoka. So tukafanya ile track, chemistry was right, tukashoot ile track very fast. Eventually almost a year later tumekuja kuirelease. So track inaitwa Go Down Low, inamshirikisha Country Boy na King Chiwa. Kama hujasikia, hii ndio nafasi yako.
Yeah. The video is ready?
Yeah. Video is ready, is on YouTube, yeah.
Oh yeah, kizazi kabisa.
Yeah.
So you can share your YouTube situation, your Instagram, your Twitter, your Facebook situation, not your WhatsApp situation, by the way.
DANZAK, Danzak, that is the only name I use on Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Kama tujaonana huko tuonane, tufanye yetu, yeah.
Oh yeah.
Yeah.
So kila kitu na updates zote zinapatikana huko, yeah.
Kila kitu, yeah.
By the way, big congratulations katika hizo charities ambazo unazifanya, hizo kampeni za kwenda kusaidia wanawake, wasichana, kina mama.
Thank you.
Hivyo ni vitu vya msingi sana.
Yeah.
Unaweza ukawa msanii mkubwa, una brand, una jina, labda unasogea, yes, lakini mwisho wa siku wale mashabiki wanao kusupport, wanao view, wanao download, wanao stream na wanaokuja kulipia kiingilio kwenye show zako and stuff like that, mwisho wa siku lazima urudishe kwao na inakuwa ni bora sana hiyo.
Yeah. Kimejisahau. Yeah, of course, of course, yeah. Yes, sir.
So I hope hizo zitaendelea na zitakuwa za kizazi sana.
Inshallah.
Yes guys, tunamalizana na DANZAK right here.
Yeah.
Unakuja kuisikiliza ngoma ambayo ipo na Country Wizzy Gaddafi, one more time Country Boy. Then tunarudi na Linux Sunday Mjeda right here.
The playlist.